Bwana wetu Yesu Kristo sio yule Baba.
Okay, sawa.
Lakini andiko linasema kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba. Kwa hivyo huyu Baba ndiye Mungu wetu mmoja tu. Sawa si sawa?
Okay.
Si ni sawa?
Sawa, acha nikubaliane nawe ndio.
Hapana, si ukubaliana na mimi, andiko liko hivyo Shaka.
Sawa, sawa. Sawa, tuendelee.
Andiko liko hivyo, si hata unakubaliana na mimi, ni andiko unakubaliana nayo. Alafu inasema ya kwamba alafu kuna Bwana mmoja Yesu Kristo.
Okay.
Kwa hivyo Yesu Kristo ni Bwana mmoja, sawa?
Sawa.
Alafu Mungu mmoja ni Baba. Sasa wale wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, hawatakuwa wamepinga andiko hili, Shaka?
Asante. Ndio maana nikakuhoji kwenye hiki kipengele cha pili kwa sababu vimeshikana. Na ukiangalia kile ambacho mtumishi wa Mungu Paulo anafanya hapa, amechukua shima ile ya Kiisraeli, Kumbukumbu ya Taurati 6:4 ndio ambayo ameielezea kwa urefu. Sasa mwalimu, ni kuoje? Kwa sababu tukubaliane na wewe kwamba Baba ndiye Mungu mmoja wa pekee na kweli, na tuna Bwana mmoja, Bwana wetu Yesu Kristo.
Nioje?
Kwa msingi huu nikisema kwamba Baba sio Bwana, nitakuwa nimekosea au nitakuwa niko sawa?
Utakuwa sawa. Huyu ambaye Bwana mmoja Yesu Kristo si Baba.
Sio swali langu hilo. Swali langu nikisema kwamba Baba sio Bwana, sio Bwana wetu.
Sasa wewe sasa hiyo Shaka, swali hilo ambao unauliza haliko kwa hii aya. Hiyo ni swali lako.
Aya hii si aya imesema kwamba kuna baba, kuna mmoja ambaye, kuna Mungu mmoja ambaye ni baba yetu na kuna Bwana wetu mmoja mmoja, sio wawili, mmoja ambaye ni Bwana wetu ni Yesu Kristo.
Kwa sababu hapa kwenye
Kwa hiyo nikisema kwamba baba yetu aliye Mungu sio Bwana wetu, nitakuwa niko sawa ama nitakuwa siko sawa?
ni kweli Mungu wetu, Mungu aliye Baba siye Bwana wetu Yesu Kristo. Uko sawa?
Sijauliza kama ni yeye ndio Bwana wetu Yesu Kristo. Nauliza kwamba, nasema hivi, andiko linasema, sikiliza vizuri, andiko linasema and we have one Lord Jesus Christ, one Lord.
Andiko linasema hivyo. Kwani andiko linasemaje? Andiko linasema Safi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kile ninachouliza ni kwamba is the Father also our Lord?
Our Father is our Lord, but not our Lord Jesus Christ.
Mimi sijasema, no, none of us has said, hakuna mtu aliyesema kwamba Kristo is the Father.
Andiko Shaka, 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 Shaka.
Hapana.
Unajua Shaka, unajua Shaka,
Lakini angalia, jinsi vile Baba is our Lord yet he is not the Son, ndivyo hivyo kwamba Kristo is our Lord yet he is not the Father.
Shaka, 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 Shaka.
Naam,
Mimi najua wewe ni msomi wa maandiko na ningetaka tutumike kufundisha watu, si ati kwamba tutetee kitu. Sasa hapa katika hii kitabu cha Zaburi 110. Zaburi 110.
Bwana alimwambia Bwana wangu.
Katika hii Zaburi 110 inasema hivi, tusome na hiyo Kiingereza hiyo.
Ndio.
Inasema hivi, the Lord said unto my Lord. Sasa huyu Lord ambaye anamwambia Lord ni nani?
Hapo anakusudiwa Baba akiongea na mwana.
Kwa hivyo Yesu ni Lord, lakini ana Lord wake.
Sasa hapo ndo unakuja vizuri. Anapoandika the Lord pale katika Kiebrania, Daudi anasema nini? Sababu unajua ukisema the Lord na wakati mwingine unaweza tukakosa taswira ya kile ambacho Daudi anakisema. Hebu turudi katika lugha ya kiasili uangalie kile ambacho mwandishi amekiandika pale, sababu tafsiri zetu zinasema the Lord ama Bwana alimwambia Bwana wangu. Unaweza ukafikiria anatumia neno Adon kwa sababu kuna maneno ya Kiebrania, kuna Adonai, kuna Hadon.
Sasa wewe usitukoroge na lugha sijui ya Kidonoi, tuko hapa kwa hii Kiingereza na Kiswahili.
Ni muhimu kwa sababu gani?
Hapana, hapana,
Kwa sababu Biblia, mwalimu, Biblia haikuandikwa kwa Kiingereza wala kwa Kiswahili.
hapana.
Kwa hivyo mwenye ameandika hii Kiingereza ni makosa. Hii Kiingereza tumesoma.
Hajakosea, hajakosea, hajakosea.
Haya basi tusome hii Kiingereza, tuache Kiibrania, tuache Kigiriki, tusome Kiswahili na Kiingereza.
Ndio nimekwambia kwamba okay,
Kama unataka kunifundisha, nifundishe kwa Kiingereza na Kiswahili. Wachana na Kiebrania na wachana na Kigiriki. Sasa mimi nauliza hapa hivi. Hapa inasema katika Kiswahili, inasema hivi, neno la Bwana kwa Bwana wangu. Ukiangalia hata maandishi yenyewe pale bwana mkirafiki yangu inasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume. Kwa hivyo kuna Bwana ambaye bwana wake amemwambia aketi mkono wake wa kuume, si ni kweli?
Ambaye anamkusudia Baba alimwambia Kristo, keti katika mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka maadui zako wote kuwa chini ya miguu yako.
Okay.
Kwa hiyo hapa anakusudiwa Baba akizungumza na mwana wa pendo lake.
Sasa nilikuwa natoa hiyo andiko.
Mimi hapa sina tatizo lolote mwalimu,
Sasa nilikuwa natoa andiko hili kwa sababu ya swali ulikuwa umeniuliza. Kwa sababu kwa
kwamba
muktadha wa Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inaongelea Mungu kwetu ni mmoja aliye Baba, ambaye kwa muktadha hapo ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuna Bwana mmoja Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu Bwana mmoja Yesu Kristo kwa muktadha wa Wakorintho wa kwanza 8:6 sio yule Mungu mmoja. Kuongea ukweli Shaka, Bwana wetu Yesu Kristo sio yule Mungu mmoja, hapana.
Unajua mimi nimekuambia kitu kimoja ambacho wewe unakataa kukitizama. Ukiangalia hii Zaburi ya 110,
Hebu niambie, nataka niakishe taa hapa, endelea na kusikia.
okay. Mwalimu Onyango, ukiangalia Zaburi ya 110 anaposema the Lord anakusudia Yehova, na ndio maana nikasema this word mara nyingi limetumika likiashiria the Father, kama lilivyotumika kwenye Zaburi linaashiria Baba. Alimwambia mwanaye, uketi katika mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka maadui zako kuwa chini ya miguu yako. Lakini anaposema Paulo anapolichukua andiko la Shema katika Israeli ambayo ni Shema Israeli Adonai Eloheinu Adonai Echad, anachukua lile neno lile neno alafu analifafanua zaidi, ndio anasema kwamba kwetu sisi kuna Mungu mmoja ambayo ndio imani ya Myahudi, lakini pia kuna Bwana mmoja, kitu ambacho Wayahudi walikuwa hawakisadiki. Sasa ukisema kwamba eti kwamba mwana hawezi akawa Mungu kwa sababu amekusudiwa pale Mungu mmoja ni Baba, basi tuseme kuwa na Baba naye sio Bwana kwa sababu amekusudiwa Bwana mmoja pale ni Kristo. That is not what Paul is saying. Kwa hiyo tusije tukalazimisha hapa kwa sababu tu in the background una imani yako ambayo unajaribu kuitetea hapa. Hapana, kama tutaruhusu maandiko yaseme jinsi yalivyo, then we realize that the Son is equally God, is equally Jehovah, just like the Father is.
Asante sana mwalimu.
He is equally Lord just as the Father is Lord.
Asante sana Mwalimu Chaka, kwa sababu katika Biblia kuna kitu ambacho pengine umefeli kuelewa ya kwamba huyu Yesu amepewa mamlaka na baba yake na ako na haki zote za kutumia jina la baba yake. Jesus has every right to use his father's titles and the names because Jesus is the Son of God. Kitu ambacho Mwalimu Dasha anajaribu kusema ni ya kwamba,
Labda nikuulize mwalimu, is there Frank, naomba nijue, is there a time that the Father was not the Father?
sijui kama unanipata. Yes. Unajua tungemaliza hii mada, tungekaa kwenye hiyo, kwa sababu hiyo sasa tena ni subject tofauti. Tungekaa hapa kwa sababu kitu ambacho na mimi nakushukuru sana mwalimu.
Kwa sababu tunacho agree, tunachokinzana hapa ni kitu kidogo ambacho already we have agreed kwamba kuna our Lord Jesus Christ who is the Lord na ambaye ndiye anayezungumziwa hapa katika this Messianic Psalm 110.
Naomba ni mujibu. Naona haya, Bwana Shaka, huyu our Lord Jesus Christ is the son of the Father.
Exactly, he's the Son of the Father.
Kwa hivyo kuna wakati ambapo alizaliwa na baba,
Exactly, that is what scriptures say, Proverbs chapter 8 miongoni mwa maandiko mengine.
na kulingana na utatu wanaamini ya kwamba Yesu amezaliwa kweli.
Yes, Sasa mimi naamini utatu na naamini kwamba Yesu amezaliwa na Baba,
Kwa hivyo wewe uamini ya kwamba Yesu ana umri moja na Baba
ana umri mmoja na Baba, ndiyo.
na amezaliwa?
Hata wewe mwenyewe ulifundisha, unajua jana ni jana ama ni juzi, naam, na amezaliwa, ndiyo,
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, Shaka, nijibu wa usipeleke.
amezaliwa, ndiyo.
Wewe na baba yako na amekuzaa mnatoshanaje na umezaliwa na baba yake?
Mwalimu, asante. Kwanza hapo ndo hapo kwanza ndo unajaribu kumlinganisha kiumbe kama mimi na baba yangu na Mungu ambaye si kiumbe. Mimi na wewe tunakubaliana kwamba Yesu sio kiumbe, na huwezi ukalinganisha ukachukua mifano ya kiumbe. Ndio maana mifano yote ambayo wanadamu wamejaribu kuileta haiwezi ikafananishwa na Mungu, whether ulete yai, ulete nini, yani vitu vyote vile, hakuna chochote unaweza ukalinganisha na Mungu. Mungu hana chochote, ndiye anasema katika Isaya, mtalilinganisha mimi na nini? Kwa hiyo hakuna chochote katika maumbile ya Mungu ambayo inaweza ikalinganishwa na Mungu. Lakini mimi nikikwambia kwamba hakuna wakati baba hakuwa baba, ndicho ambacho mimi naamini. Baba hakuanza kupata sifa ya ubaba baada ya mwana kuwepo.
Sasa
Hapana, kwa sababu mwana ni mwana wa azali, ni mwana wa milele.
kwa nini Shaka usijibu maswali yenye nakuuliza? Kwa nini unakuwa maelezo mingi? Si uniulize basi maswali, maana mimi nakuuliza swali badala unijibu na nipele unanieleza maelezo mingi.
Okay, naomba nikuulize.
Niulize. Ndio.
Swali fupi tu.
Uliza.
Je, kuna wakati ambapo Mungu Baba hakuwa baba?
Haya, mimi naomba nikujibu swali. Sisi wanadamu tunamuelewa Mungu kupitia Biblia, na Biblia imetueleza habari za baba akiwa baba na akiwa na mwanawe.
Ndacha,
Lakini kidogo kidogo mimi nijibu.
umesema nisikupe maelezo, sasa sijui kwa nini unanipa maelezo.
Nasoma, mimi nataka kusoma, sikuelezi. Biblia inasema hivi katika Yohana 17 mstari wake ni wa 5. Inasema, na sasa Baba, huyu ni Yesu anasema, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo sisi tumeelezwa habari za Baba kabla ya ulimwengu kuwako, alikuwa Baba. Kwa pamoja Na alikuwa na mwanawe.
Na alikuwa na mwanawe. Taib.
Biblia hiyo hiyo, kidogo tu nimalize kukujibu sasa. Biblia hiyo hiyo inatueleza kabla ya dunia kuweko kwenye Methali 8:22 mpaka 25 ya kwamba kabla ya dunia kuwako alimzaa mwana. Yesu anasema nalizaliwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tunapewa habari za baba akiwa tayari na mwana. Hatujapewa habari za baba akiwa hana mwana. Kwa hivyo kuniuliza kuna wakati ambao hakuwa baba, siwezi kukuambia kuna wakati hakuwa baba, kwa sababu habari tushapewa tayari ni baba.
Asante. Unajua kwa nini huwezi ukasema hicho kitu? Kwa sababu hicho kitu hakipo.
Ndiyo.
Kwa sababu wewe mara nyingi unauliza kwamba je, na umeniuliza saizi mimi naweza nikawa umri mmoja na baba yangu? Nitakwambia kitu hivi, wewe na mwanao mzaliwa wako wa kwanza katika hali ya ubaba, as far as your father is concerned, you are as old as your firstborn son ama daughter. Yani ule kama mtoto wako wa kwanza ana umri wa miaka 10, wewe kama baba una umri wa miaka 10 kama baba. Kabla ya yule mwanao mzaliwa wako wa kwanza ulikuwa ni potential father, lakini haukuwa baba. Kwa hiyo Kristo ameitwa katika maandiko ndiye the firstborn, the firstborn of the father. Sasa hicho kitendo cha kuzaliwa wewe mara nyingi unataka kukichukulia kana kwamba ni kitendo kama vile mwanadamu anavyozaa. Sivyo maandiko yanavyoonyesha. Labda tukuja tujadili ni nini maana ya kuzaliwa kwa Kristo, maandiko yanaonyesha nini, tuje tujadili kwa maandiko, huo mjadala mwingine.
Kidogo.
Lakini kwa sasa hivi Kwa sasa hivi
Eda Leta mambo simple simple ndio tusipoteze, tusichukue muda mrefu.
kwa hiyo kimsingi Mwalimu Ndacha, huwezi ukaonyesha kwamba kuna wakati baba alikuwepo bila mwanaye. Ni sawasawa na ukisema kwamba kuna wakati kwa mfano hii ni taa yangu, nikizima hii taa, taa inapowaka inakuja na mwanga, inakuja na nuru na mwangaza wake. Hakuna wakati taa ilikuwepo bila mwangaza wake. Yani
Shaka, mimi ningeomba maandiko ambaye tunayatoa tuyasimamie, kwa sababu mimi nimetoa maandiko na maandiko ambayo nimeyatoa ni ya kwamba Yesu anatuambia alikuwa na baba yake kabla ya dunia kuweko, sawa? Alafu Yesu anasema na lizaliwa. Sasa kama ni kuzaliwa, mimi hakuna mahali nimewahi sema Mungu ana mimba anazaa kama mwanamke, hapana. Lakini neno kuzaa, mimi naongelea kuzaa ni kutoka ndani ya. Unaona Yesu anasema maji yanazaa, maji yanazaa, hakuna wakati nakuwaga na mimba, lakini ukitoka ndani ya maji unaambiwa maji yamekuzaa. Kwa hivyo Yesu ametoka ndani ya Baba. Kwa hivyo kuna wakati Yesu alitoka ndani ya Baba, sawa si sawa?
Hicho kitu mimi sijakiona kwa maandiko. Hicho unachosema kwamba alitoka ndani ya, ila ninachokiona ni kwamba alitoka kwa Baba, alitoka kwa Baba, kwa maana kwamba kabla ya ujio wake duniani Kristo alikuwa pamoja na baba yake. Ndio ile Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo unaposema alikuwa kwa, maanake alikuwa besides the Father, na ndio maana anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote ila mwana aliye katika kifua cha Baba, mwana mzaliwa pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemdhihirisha. Kwa hiyo hakuna popote.
Kwa hivyo tukubali. Kwa hivyo mimi nikitoa andiko ya kwamba Yesu kuna wakati ametoka ndani ya Baba, utakubali?
Hebu nipe hilo andiko
Twende Yohana 16 mstari wa 27 kwenye King James Version.
16:27.
Hiyo katika King James Version, hebu nisomee hiyo.
For the Father himself loved you because you have loved me and have believed that I came out from God.
Haya, katika hii mstari wa 27 inasema and have believed that I come out from God. Sawa eh? Alafu hapo chini katika mstari wa 18 inasema I came forth from the Father and I came into the world again. Kwa hivyo hapo kuna mahali inaanza come out from God. Come out from God. I come forth from the Father and I come into the world again. Hapo kwani unacheka?
Nacheka kwa sababu kile kitu ambacho unakisema na kile ambacho haya maandiko yanasema ni vitu viwili tofauti, vitu viwili tofauti. Hili andiko linasema hivi: "For the Father himself loves me, loves you." Baba anawapenda because you have loved me, kwa sababu mmenipenda, and have believed that I came out from God. Nilitoka kwa Baba. Haisemi kwamba nilitoka ndani ya Baba kama unavyojaribu kusema kama alitoka inside of God. Anasema I came out from God, I came forth from the Father
Mwalimu Chaka,
Kuna mtu kuna unaitana na huko nani?
and I am come into. Ngoja nimalize andiko alafu nini. I came forth from the Father and I've come into the world. Again I leave the world and I go into the Father. Sasa kama tukisema kwamba Yesu alitoka inside of the Father, basi anaposema kwamba anarejea kwa Baba, basi mbona hamsemi kwamba amerejea inside the Father?
Mwalimu Chaka, nafikiri sisi tumesoma Kiingereza na si vizuri kucheza na maandiko, na hii ni plain English eh? Na wewe umesoma vizuri, I came out. I came out. Leo Mwalimu Chaka nikikwambia, oh, Mwalimu Chaka welcome. You have come out from the house eh? Yaani ulikuwa kando ya nyumba. Mtu akikwambia you have come out from the house, Ulikuwa kando ya nyumba ama ulikuwa ndani? Na mwingine akwambie you have come from the presence of the house, na mwingine aseme you have come out from the house. Yupi anasema umetoka ndani na yupi amesema umetoka kando ya nyumba? Maana hiyo ni Kiingereza sasa.
Mwalimu Onyango,
Hii ni Kiingereza. Nauliza tu maana ninaona wewe unachezea Kiingereza na hii ni English, plain English.
kwanza no.
Yes.
Angalia, kwa sababu hii
Kidogo unajua ili tuweze kuelewana kwa haraka.
hoja Yesu hajaizungumzia tu hapa. In fact the whole of John, kidogo mwalimu, the whole of John Yesu amekuwa akizungumza habari kwamba ametoka kwa Baba, amekuja duniani, ameyasema yaliyo.
Kwa hivyo kidogo tu naam.
Hii ndio
Sina shida na hiyo.
Hakuna mtu
hoja
Hatupingi.
anakataa.
nini. Kwa hiyo hicho unachosema kwamba ametoka ndani ya
Hakuna mtu anakataa. Unaona Bwana Chaka, hatukatai ya Yesu kutoka kwa Mungu, lakini wewe unakataa kutoka ndani ya Mungu, unataka tu kutaka kwa Mungu. Lakini sisi tunasema tunakubali ametoka ndani ya Mungu, ndio akatoka kwa Mungu akaja. Kwa hivyo step ya kwanza ni kutoka ndani ya Mungu. Step ya pili ni kutoka kwa Mungu na kuja, kwa maana alikuwa kwa Mungu.
Hicho kitu mnajaribu tu kulazimisha, lakini that is not what the scripture is saying here.
Samahani sana. Samahani sana Mwalimu Chaka. Hatulazimishi chochote wala mpango huo hatuna eh.
Yani hapo kwa sababu anaposema that I came out from God, I came out from God, hiyo sio kumaanisha kwamba eti sasa he was inside.
Samahani sana, samahani sana. Yes. Out.
Hata wewe hata saizi ukisema niseme kwa mfano huu uliosema I came out from the house, nilikuwa ndani ya nyumba, nimetoka out from the house. That is a very example ya kueleweka. Lakini sasa ukisema kwamba, kwa sababu hapa unazungumzia personalities, unazungumzia kuna personality ya baba na kuna personality ya mwana ambaye Yohana mwenyewe kama ulivyosema Onyango, kuna kitu kinaitwa context. Hii context kuanzia Yohana 1:1 ametueleza kwamba mwana au neno alikuwa kwa, unaona. Sasa hiyo English yenu I must say hiyo English yenu lazima ni 0% yani.
Kidogo. Ya, kidogo tu Mwalimu Chaka, unajua sisi tunatoka Ujaluoni mahali Kiingereza ipo. Kwa hivyo sikiliza, angalia 20. Nakueleza kweli, mimi Kiingereza hapo.
Ehe.